Na mara baada ya kutrend sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwa kuonekana akisababisha vifo mara kwa mara, hasa anapogeuzwa kitoweo, hatimaye simulizi za Mwananchi zinakuletea maajabu ya kiumbe wa baharini, kiumbe anayeitwa kasa. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Joto limekuwa likiathiri vitu vingi sana ulimwenguni, ikiwemo jinsia za viumbe vya aina mbalimbali kama vile watoto wa mamba, kasa, samaki na baadhi ya mijusi. Kihistoria kuna aina 7 za kasa ambao walikuwepo zaidi ya miaka milioni 110 wakiishi katika maji chumvi au baridi. Tofauti na kobe ambao wanaishi nchi kavu, kasa hawezi kurudisha kichwa chake ndani ya gamba lake kwa kuwa ni laini na miguu ya wavuti inayomsaidia kuogelea kwa kasi majini. Kasa ana uwezo wa kubana pumzi takriban masaa 5 akiwa majini. Chakula chao kikubwa ni mimea ya baharini kama vile plankton, yavuyavu, mwani, kaa, kamba pamoja na matumbawe. Kasa ni viumbe ambao wapo katika kundi la reptilian na ametajwa kuwa ndo kiumbe mwenye kumbukumbu kubwa katika kundi lake. Kasa jike ana uwezo wa kurudi katika fukwe za bahari ile ile aliyototolewa, licha ya kuwa husafiri bahari moja na nyingine, ila muda wa kuzaliana unapofika, yeye hurudi kwenye fukwe zile zile ili na yeye atage mayai. Na kama ilivyo kwa reptilia wengi, kasa hawezi kuatamia mayai yake, bali huchimba kiota na kufukia mayai yake mpaka yatakapototolewa. Uwiano wa joto katika kiota ndo hupelekea jinsia fulani ya kasa wanapototolewa. Mfano, nyuzi joto 31 kushuka chini hupelekea kuanguliwa kwa madume, wakati nyuzi joto 34 kwenda juu zaidi hupelekea kuanguliwa kwa majike. Pamoja na kuwa na maajabu yote haya ambayo tumeyazungumza kwenye simulizi za Mwananchi, bado aina hii ya reptilia inapata changamoto za aina mbalimbali. Pamoja na yote, kasa hutaga mayai 7,000 katika maisha yake, na kwa kila msimu kasa mmoja anaweza kuwa na viota 4 mpaka 6, ambapo huwa na mayai 80 mpaka 180. Pamoja na kutaga mayai mengi kiasi hicho, ni kasa wachache sana wanaweza kuanguliwa wakakua na kuzaliana tena kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na binadamu kuweza kuwinda mayai ya kasa kwa ajili ya chakula, jambo ambalo linaendelea kuleta changamoto sana mpaka sasa hivi. Lakini jambo lingine ni upungufu wa oksijeni baharini unachangiwa na uchafuzi wa bahari kama vile mafuta na vitu vingine kama hivyo. Sasa vifaranga vya kasa wakati mwingine huwa vinanaswa na taka ngumu pindi wanapoanguliwa na kutaka kuingia tena baharini. Na hata mifuko ya plastiki inapokuwa baharini, kasa huifananisha na yavuyavu, yani jellyfish. Kwa hiyo wanapokula wanajikuta wanaziba mfumo wa umeng'enyaji chakula na hatimaye wanakufa. Na mabadiliko ya tabia nchi ambao huathiri uwiano wa jinsia za kasa, shughuli holela zinazofanywa ufukweni ambapo huathiri uwezo wa kasa kutengeneza viota kama njia ya kwenda baharini wakishatotolewa. Kwa hiyo fukwe yenye shughuli nyingi humtisha kasa kutoka na kuja kutaga mayai. Ziko faida mbalimbali za kasa. Jambo la kwanza, kasa ni kivutio kizuri sana kwa watalii ambao hupenda kutembelea maeneo ya fukwe kama vile hifadhi ya taifa Saadani ambako viota vya kasa vinapatikana. Lakini pia kasa ni viashiria vya biolojia kwa kuonyesha hali ya mazingira hasa ya majini, na vile vile hutumika katika shughuli za utafiti pamoja na kujifunza. Kasa husaidia katika mzunguko wa chakula baharini. Kwa sasa kuna spishi zaidi ya 328 za wanyama hawa ambao wanatambaa na wanaunda familia 14. Kipengele tofauti cha idadi kubwa ya kasa ni uwepo wa ganda lenye carapace, yani ngao ya mgongo na pia ngao ya tumbo ambazo zinaunganishwa kwa njia inayoweza kusonga mbele. Ngao hizi ni tishu ngumu sana zenye kuoza, ni za kudumu sana na hufanikiwa kulinda reptile kutoka kwa maadui pamoja na shida ambazo wanazitarajia kukutana nazo. Hawa kasa wanapatikana maeneo mbalimbali. Kuna baharini, yani waliochagua maisha ya baharini kwa maisha yao yote, lakini pia kuna wale wa duniani wanaitwa tules. Hawa wanaishi ardhini na wanaweza pia kugawanyika katika sehemu mbili tofauti, wale wanaoishi ardhini pamoja na kwenye maji safi. Sasa kwa kasa wa baharini ambaye ndo tunadili naye kwa siku ya leo, kasa wa baharini kwa kawaida ni wakubwa sana Kuliko wenzao wa sehemu zingine. Wana miguu ya mbele inayokuwa vizuri ambayo hutumia kama viboko. Miguu ya nyuma kivitendo haiwasaidii kuogelea. Viungo vyao havirudi ndani ya ganda, tofauti na kasa au jamii ya kobe ambao unawafahamu. Spishi kadhaa za wanyama wa tambaao wa baharini hawana ganda hata, kwa mfano kobe wa ngozi. Na hizi ni simulizi za Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha unapata mwendelezo wa kufahamu historia kadha wa kadha ambazo zinapatikana kutokana na viumbe hai ndani ya bahari pamoja na nje ya bahari. Tukutane Jumatano ijayo.